Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Sunday. Wakati mwingine tunaenda kusikia neno la Bwana katika kitabu cha Isaya.
Oh yes.
Kama uko na Biblia, kama uko na notebook, unaweza kuandika na kusikia neno la Bwana katika kitabu cha Isaya. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana ataachilia neema zaidi ili watu wake wakamjue zaidi na watu wake wakakombolewe zaidi.
Amen. Yes.
Kama sijaanza kusoma, nataka tukainue mikono yetu juu ili tukaweze kuomba. Baba Mungu, nasongea mbele zako wakati kama huu Jehova, nikisema ni asante kwa maana umetenda, nikisema ni asante kwa maana umetembea. Kila mmoja ameingia mahali hapa Yesu, naomba ukamtembelee Bwana kupitia kwa neno lako Yesu, watu wako wakakuone kupitia kwa neno lako, watu wako wakakujue kupitia kwa neno lako, watu wako wakaponywe kupitia kwa neno lako, watu wako wakakombolewe Bwana. Achilia neema zaidi. Weka mkono wako juu ya kichwa changu Bwana, weka maneno yako juu ya kinywa changu, ili Yesu nikaweze kunena neno lako. Nisinene kutoka kwangu, nisinene yale nayofikiria, bali ninanena ile inatoka kwako Bwana. Naomba Bwana ukaachilie nguvu zako kwa kila mmoja, akaweze kutenga sikio lake na kulisikia neno lako Bwana. Na ninajua Bwana halitaanguka bure, bali litakuwa na kibali na neema juu mbinguni, kwa maana wewe ni Mungu. Na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen.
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 Tunaenda kusoma Isaya 38, 38. Maandiko wengi wetu tunayajua. Maandiko peana mtoto. Sitakaa sana kwa maana tayari Mungu ashatembea. Na tayari kama umekuja hapa na jambo fulani, kama ukiwa na tatizo ama ulikuwa na mgonjwa ama ulikuwa unalilia Mungu akutembelee, Mungu ashatembea kitambo. Alitembea kitambo. Na utatoka kwa ile mlango ukiwa jinsi ulikuja. Utatoka kwa ile mlango ukiwa na hizo stress uko nazo, hizo shida uko nazo, Mungu ashaondoa. Kwa hivyo tunaenda tu kusoma maandiko tu kidogo, na najua Mungu atatenda. Isaya mstari wa 38 kuanzia mstari wa kwanza unasema hivi: siku hizo Hezekia aliungua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Mstari wa pili, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Mstari wa tatu akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Mstari wa 4, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema. Mstari wa 5, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako amesema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitazigeuza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Maandiko hapa inasema kana kwamba wakati Hezekia aliungua mpaka kufa kwake, akawa sasa hajiwezi, akawa sasa hana namna yoyote ile, anaelekea kaburini. Nabii Isaya akatumwa, akaambiwa nenda ukamwambie Hezekia siku zake zimeisha, ajiandae yeye na nyumba yake, kwa maana atakufa na hatapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndugu mpendwa, ni hali gani hiyo umepitia ambao uko karibu kuingia kwa kaburi? Ni hali gani hiyo umepitia ambao unaona wewe uko mwisho kabisa? Bwana anasema atatumana kwako, kwa maana yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho, na hakuna mwingine kama yeye. Hezekia akaungua, akaungua kabisa, akakuwa sasa hajiwezi. Bwana akatumana akasema, nenda mwambie ajiandae yeye na nyumba yake, kwa maana hatapona, hatakufa. Wakati Hezekia aliposikia hayo, Kwa maana naye alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mja Mungu, alikuwa akitumania Mungu katika madhabahu yake. Yeye hakukufa moyo, hata hakushituka. Alijigeuza ukutani, akakumbusha Bwana yale ametenda. Amekuwa mkamilifu, amekuwa akitenda yaliyo mema mbele zake. Naye Bwana akasikia kilio chake akiwa juu mbinguni. Yule Isaya alitumwa kwake kupeana ile habari ya kukufa, akatumwa tena na Mungu, akaambiwa nenda ukamwambie tena, nimesikia kilio chake na hatakufa, nitamuongezea miaka ingine 15 ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Sijui ni hali gani unaoungua, sijui ni mambo gani unayopitia, sijui ni kiasi gani ambacho mateso ambao umepitia mpaka unaona kaburi, mpaka unaona kaburi. Siku ya leo Bwana anasema atakuongezea miaka mingine 15, atakuongezea miaka mingine ili ukaweze kuishi na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nabii Isaya aliongezewa miaka 15 kwa maana yeye alikuwa mkamilifu mbele za Bwana, alikuwa akitenda mema mbele za Bwana. Ndugu mpendwa, asubuhi ya leo ninakusihi, kama uko mzima, kama uko na nguvu, tumikia huyu Yesu, tumikia huyu Yesu, kwa maana yeye ndiye kila kitu, kwa maana ndiye kila kitu. Kwa maana siku za kuungua kwako, wakati atatumana akisema utakupa, utakuwa na uwezo wa kungeuka kwa ukuta na ukamkumbusha yale mambo uliyomfanyia, ukamkumbusha yale mambo uliyotenda katika hekalu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na kipawa, kama uko mzima, usikae tu. Wewe tukuza Bwana, wewe fanya kazi ya Bwana, wewe fanya kazi ya Bwana, kwa maana siku za mwisho saja, siku za mwisho saja, utakuwa huna nguvu, utakuwa hujiwezi, na utalilia hizi sifa, utalilia kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukiungua ama ukishikwa na tatizo fulani, utakuwa na jambo la kumkumbusha Bwana, utakuwa na jambo la kungeuka katika ukuta, kama vile Hezekia alingeuka ukutani na akamlilia Bwana. Bwana akaweza kusikia kilio chake. Nataka unijiulize kwa moyo wako, nitakuwa na jambo gani wakati nitaingia katika ile shida na nijigeuze katika ukuta kama vile Hezekia alililia Bwana na Bwana akasikia maombi yake. Utakuwa na ile jambo. Mimi nimemuona Bwana, nimekuwa kama Hezekia. Wakati niliingia pale Mbagathi, mtoto wangu akiwa na miezi 5, akiwa sijui kama atasurvive, akiwa kana kwamba sijui kama nitatoka pale naye, nilienda nikakumbusha Bwana jambo moja. Nilikuwa nakutumikia. Mimi nilikuwa Bwana na kuimbia Jehova uishie milele, usiniache nisitoke mahali hapa nikilia. Bwana akasikia kilio changu, nikangeuka kwa ukuta na akasikia kilio changu, akaniambia, Mwana, nimesikia kilio chako, nami nitakutembelea, utatoka na ushuhuda. Na ndio mahali hapa niko kanisani. Hata nilikuja kanisani akiwa na miezi 2. Ila unajua si kawaida mtoto kama huyu kutoka mahali tunakaa 42 Kibera kukuja mahali hapa na napigwa na upepo na ungui na umwi na chochote kile. Nikaambia Bwana, na mimi sitakaa, nitakuwa naenda katika nyumbani mwako, nitakuwa naenda kukuabudu kama vile nilikuona, na mimi sitakaa, mimi sitanyamaza, kwa maana kweli niliona Mungu na macho. Wakati alinitembelea niliona Mungu na macho. Unajua kuna vitu ambazo pesa haitasimama. Pesa haiwezi simama kwa uhai. Atuambie daktari, nimelipa hii pesa, nijazie hizi miezi ama mweke uhai. Kuna wakati itafika mahali pesa zako zikuwe ni bure. Kama hujamgeukia Bwana, pesa zako zikuwe ni bure kabisa. Mali yako ikuwe ni bure kabisa. Mpaka mgeukie Bwana ili naye akasikie kilio chako, ili naye akasikie kilio chako. Ni mambo gani hiyo inakutatiza? Ni jambo gani hiyo inakushika stress kana kwamba huwezi kukaa mahali pamoja? Maandiko inasema ngeuka ukutani, mulilie Bwana, mulilie Bwana. Yeye si binadamu ati kana kwamba anasema uongo. Mulilie Bwana naye atakutembelea siku ya leo. Atakutembelea vile alitembelea Hezekia, atakutembelea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maandiko pale mstari wa 2 inasema hivi: basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Hapo ndio sisi kama Wakristo tunaangukianga. Unaenda mbele za Bwana katika moyo mkamilifu na kwa kweli, ama wewe uko hivi hivi? Lakini nashukuru Mungu kwa hii madhabahu ambayo alinituma mahali hapa. Hakuna mtu anaenda hivi. Hakuna mtu anaenda hivi. Hakuna mtu anaenda hivi. Sisi sote tuko kwa laini moja. Sisi sote tuko kwa mstari mmoja. Sisi sote tuko kwa mstari mmoja. Sisi sote Bwana anasema ametukumbuka. Sisi sote Bwana anatujua. Hata watoto ndogo walio mahali hapa Bwana anawajua. Zidi kumtumikia Bwana kama vile Hezekia alimtumikia Bwana, na yeye hakuchoka. Na yeye hakuchoka siku zile. Wakati aliungua, nabii Isaya akatumwa kwake, akaambiwa kana kwamba hatapona. Alingeuka kwa ukuta na akamulilia Bwana, akamwambia, ona Bwana, nimekuwa mkamilifu kwako, nimekuwa nikitenda yaliyo mema mbele zako. Bwana, nikumbuke. Kumbe Mungu ukimkumbusha yale umetenda, yeye husikia. Akasikia kilio cha Hezekia akiwa juu mbinguni, akatuma yule Isaya tena. Yule aliyeleta ripoti mbaya kwako ndiye atakuja kutumwa tena, akuja alete hiyo ripoti nzuri kwako. Yule aliyetu kuleta ripoti mbaya kwako ndiye atakuja kukutembelea tena, akuja kukushuhudia, akwambia naona fulani, kumbe unaendelea, naona sisi yangu, kumbe Mungu ametenda. Siku hizi unaendelea vizuri, siku hizi si kama kitambo. Wakati nilitoka hospitali watu wengi waliongea maneno mingi, lakini nashukuru Mungu, wale walikuwa wanaongea nakutana wananiambia kumbe Mungu anatenda. Siku hizi si kama vile kitambo. Wao uliongea lakini ulisahau. Naye Bwana anakushuhudia tena, mshuhudie. Wewe uliongea hii lakini tamka hii tena. Kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu yani yeye si kama mwanadamu. Mafikira zake si kama vile unafikiria saa hii. Vile unafikiria saa hii brother si vile anafikiria. Yeye anataka kukupeleka mbali. Unaona hiyo kibali chako uko nacho mkiwa na mtumishi Justus. Nyinyi hamjui. Hamjui mahali Mungu anakuja kuwapeleka. Mungu anakuja kuwapeleka kiwango ingine, kiwango ya hali ya juu, kiwango ile ambao maadui watakaa na kushangaa. Waulize kule, yule ni Justus. Yule ni ule Justus tulikuwa tunaona tu pale pale tu. Kwa kanisa ya watu watatu pale. Hapo ndio Mungu hapo. Hapo ndio Mungu ako. Mungu anataka ukweli na anataka ukamilifu. Anataka utende yaliyo mema mbele zake. Hataki uende hivi hivi. Mahali hapo Mungu akujangi. Akujangi kabisa. Mahali kuko na vitu zenye hazielekani Mungu akujangi. Anataka wale watu wanamwabudu ndani ya roho na ndani ya kweli. Hapo ndio anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo zidi kutumikia Bwana kama vile Hezekia alitumikia Bwana. Usichoke na hii kazi ya Bwana. Usichoke na kuamka asubuhi na kukuja katika madhabahuni mwake na kumfanyia kazi yake vile Mungu anataka. Usichoke na kuita Mungu hata kama uko kwa nyumba yako peke yako. Usichoke na kumulilia Bwana. Sijui ni tatizo gani hilo ambao umepitia, naye anatumana kwako siku ya leo, naye anatumana siku kwako siku leo, ili mambo yako inaenda kusuluhishwa. Mambo yako itaenda kusuluhishwa yote. Hakuna mateso, hakuna mahangaiko, hakuna kilio. Kazi itaenda kupatikana hata kama unaomba kazi. Kazi ataenda kufungua milango ya kazi. Hata kama nyumba lako haiko sawa, anasema atatembea hapo. Atatembea lete amani. Atatembea lete hiyo upendo uliopotea. Atatembea ondoa hiyo magonjwa inayoletwa na yule mwovu shetani. Atatembea akakomboe au watoto ambao wananyanyaswa na yule mwovu shetani. Zidi tu kumtumikia Bwana. Zidi tu kukaa ndani ya uwepo wa Bwana na ukamilifu na kutenda yaliyo mema. Naye utamuona. Naye utamuona. Yeye si kama mwanadamu ati kana kwamba anaweza kusema uongo, ati kana kwamba anaweza kutuaibisha. Yeye utamuona ukimuita kwa ile njia ya ukweli na ile njia inayofaa, hakika hata kuacha. Hakika hata kuacha. Yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu anayetujali na anayetupenda. Waambie ndugu zangu, mahali Mungu atakuja kutupeleka, hata nyinyi mtakuja kushangaa. Tunaenda kiwango ingine. Kwa maana yeye ameangalia ndani yetu. Tunamwabudu ndani ya roho na ndani ya kweli. Hakuna wivu, hakuna mapendeleo, na hakuna ati kuangalia leo bibi ya mchungaji amevaa nguo gani, leo umeshukwa aje. Kuja vile ulivyo, Bwana ako ndani yako.
Mungu anatakanga mahali kama hapa. Hakuna mashindano, hakuna nini. Wewe nyenyekea mbele za Bwana. Anguka tu mbele za Bwana. Ni madhabahu safi. Ilikuwa hata nishamuuliza kitambo. Na pale unanituma nakaa aje? Kama utanena mimi sitaenda kwa sababu nimechoka. Na kuenda pale unadanganywa. Pale iko hivi, pale iko hivi. Nikamwambia lazima uzungumuze. Ikiwa Mbangadi akanileta mpaka hapa. Nikamuuliza na hii ni ngani? Sikuwa nainjua. Mpaka nikashangaa. Nikamwambia kama pale ndipo naenda kuabudu, nataka nikakuone. Nataka nikakuone pale kwa ile madhabahu. Nataka nikakuone. Sitaki aibu na sitaki mateso, ila nataka nikakuone. Na hakika Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Tunaenda kiwango ingine ya hali ya juu, ile ambayo utakuja kukaa hivi uulize, ni sisi kweli? Ni sisi wale watu tulikuwa watatu tukihubiriwa? Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mnaona vile tunakaa hivi. Kama mtumishi Justus ameingia kutufundisha ile neno. Yaani Bwana akiwa kitini chake anafanya fanya hivi. Ashatukubali already. Wewe unaona tukiwa ndogo, lakini Bwana anaona tuko wengi. Bwana anaona tuko wengi katika ufalme wa kiroho. Tuko wengi, hatuko wachache pale. Bwana anataka watu kama hao. Wale wanatembea na njia ya ukweli. Wale watamwabudu katika ukweli na katika roho. Hao Bwana ndio anataka. Hao Bwana ndio anataka. Usichoke kumulilia Mungu. Usichoke kukaa ndani ya Yesu. Usichoke kufanya kazi ya Mungu. Hata akikuita ukiwa uko katatizo ngani, usiseme Bwana sasa niko hivi, sasa nitaenda kusimama aje, sina nguo nzuri. Hataki nguo. Bwana anataka roho yako iko aje ili akaweze kukukomboa. Saa hii ni nyakati za mwisho. Tunafaa tusemezane ukweli. Si kufichana ama wewe toa ndo ubarikiwe, hakuna toa barikiwa. Anataka roho yako. Anataka roho yako Bwana. Hataki ati mavazi, hataki nini. Anataka ile roho yako, ile roho ya ukweli ndio Bwana anasema hiyo ndio nitaenda nayo. Hiyo ndio nitayoshuka kwake. Yule anasema ukweli, yule ako mkamilifu kwa Bwana, yule ndiye Bwana atashuka kwake siku ya leo. Bwana yeye hataki mambo mingi. Hataki hizo vitu mingi mmeweka. Siku hizi Bwana anasema semezaneni ukweli. Hapo mimi ndio niko. Kwa maana ni nyakati za mwisho. Semezaneni ukweli. Kwa maana dunia saa hii makanisa mengi tuseme tu imeharibika. Kwa maana imekuwa na tamaa, tamaa imekuwa mingi katika madhabahu ya Bwana. Naye Bwana anasema hataki tamaa. Tamaa imekuwa imeharibu kila kitu kabisa. Usikuwe na tamaa, hata kama una sadaka kuja mulilie Bwana. Atakupea sadaka. Oh, usijali nitaenda aje pale. Wewe kuja tu lilia Bwana katika hii madhabahu. Usijali ati sijashuka, kuja lilia Bwana hapa. Hapa ndio Bwana anasema hako kila wakati. Kuja lilia Bwana. Usijali na yale unapitia. Usijali kwa nyumba yako iko aje. Lilia Bwana, hiyo amani atalete. Hiyo upendo ya kwanza ataregesha. Hiyo hali unayopitia ataondoa. Bwana anasema hivi. Haya magonjwa unayopitia Bwana ataondoa kabisa. Ataondoa. Watoto wako atawainua. Zidi kuombea tu. Zidi kutumikia Bwana. Vile Hezekia alitumikia Bwana katika roho na katika ukweli. Kwa maana yeye hakuwa anataka mambo mabaya. Alisema wache nitumikie Bwana ndani ya roho, ndani ya kweli. Na kweli ukitumikia Bwana ndani ya roho, ndani ya kweli, utamuona. Wakati wa shida ukimuita, si atakuitikia, hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Siku hizi ni siku za mwisho. Tunafaa tukae na silaha zetu. Tunafaa tukae kama tumejiandaa katika kazi ya Bwana. Ukiambiwa wewe leo ndio utahubiri, ama usiseme mambo mingi. Mimi Reverend alinipigia jana akaniambia wewe leo kesho ndio utatuhubiria. Nikamwambia sawa. Sasa niseme nini? Na Bwana ashaniokoa kitambo. Ashanitembelea kitambo. Kwa nini na mimi nikatae kazi yake? Unajua Bwana yeye anakuangalia hivi, mimi nimekufanyia hivi na wewe utanifanyia kazi yangu. Nataka nione kama utasikia aibu ukisimama mbele ya watu. Nataka nione kama utatangaza neno langu. Hapo anakupiga kiboko. Kiboko yenye hakuna mtu atakuja kukusaidia. Mimi ashanitandika maana nilikuwa nishakataa hii kazi yake kitambo. Ile kichapo nilipigwa. Hata hii Hezekia ni kama ilikuwa afadhali. Hii Hezekia ilikuwa afadhali. Niliisha mpaka kumbe mtu anakondanga bure. Na unakula lakini unaishi bure kama umengojeka ukimwi. Nguo zinaanguka bure. Aliniita nimfanyie kazi mtumishi Yeremia, na mimi namuonyesha kiburi, sitaki. Nafanye vitu zangu, sitaki. Mwambie sitaki. Naambia na mimi nitakuonyesha.
Saa hii nimesema hata nitume wapi nitaenda.
Amina.
Hata tufanye crusade wapi tutaenda.
Amina.
Tutabebana yeye, tutafunga vizuri na blanketi na tutaenda Jazi Tukatangaza hii neno la Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa maana yeye ndiye kila kitu. Si ametukomboa? Si tumemuona? Kwa nyumba zetu si ametutembelea? Nini lingine tunataka? Ila tu kumwabudu Bwana. Nini lingine tunataka? Tunataka tu kukaa tu wakamilifu na ndani ya Yesu tu ukae na ukweli. Naye anasema atakutembelea. Anasema atatutembelea. Yeye si mwanadamu ati ananena uongo. Hakuna kitu kama hiyo. Muite wakati huo na atakuitika. Muite kila sana atakuitika. Hata kuacha. Hata ukiwa peke yako kwa nyumba, chukua Biblia kidogo, soma maandiko, twanga maombi. Twanga maombi. Kaa hapo utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hiyo ndio Bwana anataka. Tukae wakamilifu. Tukae tukimuomba. Tutende yaliyo mema mbele zake. Tufanye kazi yake pasipo kuchoka. Naye tutamuona. Kama hapa tutwange injili kutwanga kabisa. Hata kama mtumishi wetu mkubwa wako, tutwange injili kutwanga kabisa. Tutwange injili kabisa. Tutwange sifa kabisa. Naye tutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi sina mengi, nafika hapo na mkabarikiwe sana. Katikati ya wiki, katikati ya wiki mkaona Bwana akawatendea kulingana na mapenzi yenu.
Hallelujah.
Yale ambao mnataka asiwaache, akawatembelee hii wiki. Hii wiki mkamuone tu. Hii wiki mkashuhudie makuu yake. Na najua siku ya Jumapili tutakapokutana mahali hapa, maushuhuda yatakuwa mengi. Maushuhuda itakuwa mengi.
Amina.
Kwa maana Bwana anatembea nyumba zenu hii wiki. Bwana anatembea nyumba zenu hii wiki. Bwana atawatembelea kwa kazi zenu.
Amina.
Kwa yale mambo yenu mnaotaka, Bwana atasuluhisha hii wiki.
Amina.
Tutakuja hapa na mtaniambia. Najua Bwana atatenda. Bwana Yesu apigwe makofi.
Amina. Amen. Amen.
Apigwe makofi. Mimi nimefika hapo, mbarikiweni sana na Mungu anawapenda.
Amina. Amen.
Amen.